Toka backstage ya Wasafi Festival Mbeya, niko na Young Lunya, amefanya bonge moja la show. Mashabiki wa Mbeya wanampenda sana Lunya na of course leo amethibitisha hilo. Dan Lunya pia yuko hapa. Kwa mara ya kwanza Dan Lunya bwana, zungumza mbele ya role model wako. Umejisikiaje kufanya show na yeye kwenye stage moja?
Kusema ukweli nimejisikia vizuri sana. Ndiyo.
Umetimiza ndoto yako sasa.
Ndiyo.
Unamwambia nini Young Lunya anakusikia hapa?
Nachomwambia atusaidie mimi na mamangu, na kielimu pia anisaidie, na kimziki kiweze kutusaidia mimi, mamangu na wadogo zangu, kwa sababu sisi hapa yani tupo peke yetu. Ndio.
Sawa. Mbuzi, hongera sana kwa show, hongera sana, noma sana. Mbeya wamekupokea kikubwa sana.
Asante sana bro.
Maandalizi yalikuwaje wakati unajiandaa kwa ajili ya Mbeya, kwa ajili ya Wasafi Festival Mbeya?
Maandalizi yalikuwa kawaida kwa sababu unajua Mbeya ni sehemu ambayo najua watu wengi na mashabiki wengi. Excuse me. Na nilipokuwa nakuja moja kwa moja nilikuwa nategemea kukutana na hichi ambacho tumekutana nacho. Umeona? Kwa hiyo nashukuru sana mashabiki wa Mbeya wamekuwa wakinisupport tangia nimeanza. Mara kwanza nimekuja Mbeya mwaka 2020.
Pole sana.
Na support ambao wamenipa ni kubwa kama hivi. Kwa hiyo nitaendelea kuwashukuru na nitaendelea kuwa sehemu ambayo napenda sana kuja pia. Yeah.
Umefanya show na mdogo wako hapa Dan Lunya. Nimepiga naye interview kabla hujapanda stage, of course anapenda kile unachokifanya na wewe pia unamfahamu vizuri sana. Unaweza ukazungumza nini mbele yake sasa?
Anachoweza kusema dogo ana safari ndefu lakini future yake ni bright. Tayari watu wengi washamjua Mbeya hii yote, hamna mtu ambaye hamjui. Na anaenda kufanya vitu vikubwa na kila mtu anajua kitu anachokifanya. Kwa hiyo mimi nachoweza kumwambia akaze, lakini pia akaze na shule. Amepata bahati mama yake anamsupport tangia mwanzo, sio wengine wazazi hawakuwa wanatusupport kipindi tunaanza. Kwa hiyo njia yake iko vizuri, akazanie masomo na kazi. Yeah.
Safi, mimi nimependa ulichokifanya. Mbuzi, what's the plan sasa hivi tunaelekea mwishoni mwa mwaka, mashabiki zako pia nadhani wanatafuta wanatamani kupata zawadi either album ama EP kutoka kwako. Umeandalia nini sasa kwenye robo tatu ya mwisho wa mwaka?
Album yangu ndio imetoka mpya kabisa, Mbuzi album ipo nje, na kitu ambacho naweza nikawaambia, videos zinakuja kwa sababu sijatoa video hata moja. Kwa hiyo videos zinakuja, watu waendelee kuwa wavumilivu na vitu vizuri vinakuja. Kazi ni nyingi sana zipo. Yeah.
Game ya hip hop ni kama sasa hivi ukinzani sasa hivi ni kama umekuwa mkubwa. Lunya yuko pale top namba 1, ukimuulizia kwenye shows ni lazima utamtaja Lunya wa kwanza. Umetengeneza tofauti gani, upekee gani ambao Lunya tukimtafuta kwenye package yake tunaukuta?
Utofauti, yani kwamba mimi nimekuja na style yangu ya tofauti. The way nimeamua kufanya hip hop yangu ni tofauti. Kila mtu anavyokuja na utofauti wake, lakini mimi pia nimekuja na utofauti wangu. Nafanya hip hop lakini biashara. Umeona? Kwa hiyo mimi nafanya biashara ya hip hop. Kwa hiyo huo ni utofauti mkubwa sana kwamba mimi ni mfanya biashara wa muziki wa hip hop. Yeah.
Kwenye tuzo za TMA mwaka huu Lunya upo mle ndani, umezipokeaje kwanza? Tuanzie hapo.
Nimezipokea vizuri. Ni mara ya pili ya kuwepo. Nakumbuka mara ya kwanza nilivyoingia nilishinda, kwa hiyo ni mara ya pili. Hope for the best, naweza nikashinda maybe. Yeah, lakini yes, hata wasanii ambao wamewekwa pale ni wasanii wazuri pia, kwa hiyo yeah, wasanii mashabiki wanipigie kura tuchukue tena tuzo.
Mama Dan Lunya, Young Lunya huyu hapa tuko naye sasa hivi, una lipi la kumwambia labda?
Mimi nataka nimwambie tu kwamba asante kwa kuwa ameonyesha moyo wa kumsaidia Dani. Sio kitu rahisi. Yaani kama kumpokea, amempokea kwa moyo wote kwa sababu hata sisi tunaona. Na tunamwambia asante kwa kuwa anatusupportigi. Anatusupportigi kuhusu Dani na shuleni huwa anatusupport. Kwa hiyo naambia asante.
Nini? Lakini mipango yake inaandaliwa, muziki yake itakuwa inaendelea kuandikwa na nini hivyo. Kwa hiyo dogo ya akimaliza la saba tutaangalia michakato ya kumsaidia kuendeleza kipaji chake.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, asante kwa muda wako. Bye bye.